Yes, habari ya saizi ndugu zangu. Kiukweli nimeona nisinyamaze kimya, nimeona nijaribu kuliongelelea hili. Kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii naweza nikasema ni kitendo cha ubaguzi na ni kitendo ambacho sisi kama watoto wa East Africa hatuwezi kukikubalia kabisa, na sisi kama Watanzania, sisi kama Wakenya hatuwezi kukubali kabisa. Sisi kama watoto wa East Africa hatuwezi kukikubalia kabisa, kama Watanzania, kama Wakenya, naombeni msikubaliane na hicho kitu kabisa. Mimi nachokijua ni kwamba Wakenya wameoa Tanzania, Watanzania tumeoa Kenya. Haya masuala ya ubaguzi kwamba sijui Watanzania wanakuja Kenya wanapata mapesa mengi sana, hayo ni mambo ya mashindano, naweza nikasema ni mashindano ambayo hayana faida. Ninachokiamini ni kwamba watu wanatakiwa kushindana kwa kazi, sio kushindana kwa maneno. Pandisha brand yako, weka brand yako vizuri, utaona jinsi ambavyo mambo yatabadilika. Sisi tunachokitaka ni kwamba Wakenya wakija Tanzania wafurahie kwamba wanakuja nyumbani, na sisi wa Tanzania tukienda Kenya tufurahie, tukiishi Kenya tufurahie kama ni nyumbani. Haya maswala ya kusema sijui sisi wa Kenya, sijui sisi wa Tanzania, sijui hawa wa Kenya, hawa wa Tanzania, hayo ni maswala ambayo hamwezi kuyaona madhara ama hatuwezi kuyaona madhara kwa sasa, lakini kuna madhara makubwa sana ambayo tunayatengeneza, na hapo baadaye itafikia time hata Watanzania itakuwa ni ngumu sana kuingia Kenya, kwa sababu mambo huwa yanaanza polepole hivi hivi. Tunaangalia huko South Africa yalikuwa hivi hivi, yalikuwa yameanza kawaida hivyo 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 hivyo, watu wakaendelea kubaguana, mara oh sijui nini, mara sapoti watu wa nyumbani kwako na vitu kama hivyo na nini, mara mwisho wa siku watu wakaja wakakatana na mapanga kwa sababu ya ubaguzi. Kwa hiyo tukiwa kama East Africa tunahitaji kuwa pamoja, tunahitaji kufanya pamoja, na ndio maana kuna kitu nilikifurahia juzi, Rais Ruto kusimama kabisa na kuambia Wakenya katika taifa hili hatutaki kitu kinaitwa ukabila, na viongozi ambao walikuwa wanasimamia ukabila na kupenda ukabila akawaondoa kwenye madaraka, kwa sababu ukabila ni kitu ambacho kinaliweka taifa chini na kinalifanya taifa lisiendelee kuendelea, liendelee kuwa duni, kwa sababu kila upande utakuwa unataka faida. Sasa tutakuwa hatujengi nchi, tunajenga ukabila. Kwa hiyo haya mambo sio mazuri. Haya mambo sio mazuri. Wewe ambaye umetengeneza hiki kitu, tafuta, create vitu vya msingi. Create vitu vya msingi vitakupatia kiki. Vitakufanya tu ujulikane bado. Lakini sio kutengeneza kwamba si wa Kenya wanaonewa. Kumbuka hii show iliandaliwa, labda kwa wale ambao hawajui kwamba juzi kulikuwa na show ya secular. Kwa nini nataka kuongea hivi? Kwa sababu haya mambo tukiyaacha yanaweza yakaja mpaka kwenye gospel. Sio kwamba yanaweza yakaja. Mimi ni msanii, nimekuwa nikisikia sana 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 pia hata kwenye upande wa gospel, wasanii wa gospel wa Kenya baadhi wanalalamika kwamba wakina Rose Muhando, wasanii wakubwa wa Tanzania wanakuja kwetu wanavuna mapesa, alafu sisi wa Kenya mnatuchukulia poa na vitu kama hivyo. Sasa juzi nataka kuzungumzia juzi. Juzi kumekuwa na show ya secular ambayo ilikuwa imecombine wasanii wengi wengi kadhaa, akiwemo mwimbaji mkubwa, msanii mkubwa East Africa na Afrika Diamond Platnumz, lakini wakina Rayvanny, wakina Zuchu na Wakenya wengi sana, Wakenya wakina Khaligraph, wakina nani, wakina Willy Paul. Nazungumza hivi kwa sababu mziki ni mziki na kila kitu ni industry, ni mziki wote. Secular na gospel wote tunafanya kitu kimoja, isipokuwa tulichotofautiana ni kwamba hawa wana promote upande wa mapenzi, sisi tuna promote upande wa Mungu. Kwa hiyo ikatokea mtafaruku sana, wakapishana kulingana na mazingira yao waliokuwa wameseti kwa time, nani ataanza na nani atafuata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakatofautiana kwa time kwamba oh, mimi ni mkubwa na huyu ni mkubwa, kwa hiyo tusidharauliane na nini. Pakazuka ugomvi, Willy Paul akaleta ugomvi pale, mara Mara sijui nani kachapwa na nani na vitu kama hivyo, kukatokea ugomvi sana ambao umeleta shida sana katika mitandao ya kijamii, na hili limekuwa tatizo. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna wale ambao wanatetea nani, kuna wale wa Kenya ambao wanasimama na Willy Paul, na kuna wale wa Kenya ambao wanasimama na Diamond Platnumz pamoja na timu yake, lakini kuna wale ambao wanasapoti moja kwa moja ujinga wa kwamba CEO wa Kenya wanaonewa, Wakenya pia wanatakiwa kulipwa the same amount sawa na wasanii wa Tanzania, sijui kwani Watanzania wana nini na vitu kama hivyo na nini. Swala hapa si swala la mtu kulipwa pesa ndogo, swala ni brandi. Kumbuka hizo pesa ambazo Wakenya wanazilalamikia kwamba sijui wanalipwa kidogo, hivyo hivyo hata wasanii wetu pia walikuwa wanalalamika kwamba hatulipwi na nini na nini na nini na vitu kama hivyo, walikuwa wanalalamika pia hata kwetu hapa. Lakini wakakaa chini wakatengeneza brandi zao. Walivyotengeneza brandi zao wakaweka msimamo kwamba bila kiasi fulani siji kwenye show, bila kiasi fulani siwezi kutumika na wewe, bila kiasi fulani siwezi kufanya hiki. Kwa hiyo sasa wakajikuta brandi zao zimekuwa na wakajikuta mambo yanaenda na mapro. So tunashukuru sana kwa wale wasanii wakubwa ambao wanaendelea kutuwakilisha vizuri, wakina Boni Mwaitege, wakina Bahati Bukuku, wakina Guardian Angel. Yes, ni wasanii wazuri ambao wanaendelea kufanya vizuri na tunawapenda kabisa kama East Africa. Tunawaombea Mungu aendelee kuwasimamisha, muendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, wito wangu ni kwamba tusigombane, tusigombane kwa sababu ya mambo ya kijinga. Tugombane, kazi ziongee, fanya kazi, Wakenya waimbe mziki wao, Watanzania waimbe mziki wao na mambo yanakwenda vizuri. Lakini acha nikwambie kitu. Siku zote usipokubali kukaribisha wageni, automatically utabaki pale pale. Kubali changamoto ya wageni iingie, kisha ingia compete na wao. Compete, lakini unatakiwa kucompete kwa kujali. Wanasemaga ni vizuri kuwa na wivu mzuri, sio ule wivu wa kichawi na wivu wa kipumbavu. Yaani wewe unatakiwa ku make sure una compete na watu, kuhakikisha unatetea bendera ya taifa lako, compete na watu, kuonyesha watu kwamba Kenya kuna wasanii wakubwa, Kenya kuna wasanii wazuri, na bado East Africa itaendelea kuwa juu na mataifa yetu yataendelea kuwa juu. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba tu mimi ninawatakia kila laheri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tuendelee kupendana na tuendelee kusapotiana. Watanzania support Kenya, Wakenya support Tanzania, Uganda support Kenya, Rwanda support Kenya, support Tanzania, na mataifa yetu yaendelee kuwa juu. So Mungu awabariki sana. Niliamua tu kutoa ushauri kama mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema. Shalom, shalom.